Na wewe na usimame mahali pale mlangoni mwa hema, ili nitwae roho iliyo ndani yako nikawape wao, ili mkasaidiane ile kazi. Kazi hii na gharama, kazi hii na kujitolea, kazi hii na imani, kazi hii na kujituma, ili ukafikie kukamilika, ili Bwana akakufikishe katika kiwango ambacho kinafikia kumstahili. Bwana apewe sifa. Na wacha nikwambie mpendwa, usionekane wewe, lakini Mungu aonekane ndani yako. Wakati ambao utaamua kuonekana wewe, hautakuwa unatumika, hautakuwa na mwelekeo, hautakuwa mfuasi ambao ni wa Yesu. Lakini wakati ambao utaamua, wacha Mungu aonekane ndani yangu, kwa vile ninavyotembea, kwa vile ninavyonena, kwa vile ninavyotenda, kwa vile ninavyoongoza wale wengine, wacha wewe Mungu ukaonekane, lakini mimi nisionekane. Bwana apewe sifa. Ndio unaona Yesu anasema namna gani? Nalikuja kuyatenda mapenzi ya Baba mahali hapa duniani, lakini si kuja ili niyatende mapenzi yangu. Kwa hivyo wakati ambao utaelewa katika utumishi nafaa kutenda mapenzi ya Baba, sio mapenzi yangu, utaachana na utumishi mwingi sana wa akili zako. Utaamua Roho Mtakatifu haingie na akuongoze, kwa sababu ndio hii ambao unaona kana kwamba wakati Yesu aliongoza wanafunzi wake walikuwa na akili zao, walikuwa na nguvu zao, walikuwa na kujua kwao, lakini ilifika wakati na saa Yesu akaelewa, wasipoongezewa sehemu ya Mungu hawa watu hawawezi wakaitenda hii kazi. Na ndio sababu aliwavuvia wakapokea Roho Mtakatifu. Na zaidi sana wapendwa, tunafaa kuelewa Roho Mtakatifu ni nani, anastahili kufanya kazi ndani yetu namna gani, na anastahili kutuongoza namna gani. Wakati utamfahamu, kazi hii haitakuwa nzito kwako, kwa sababu utakuwa unajiuliza swali, na kabla umalize dakika, yeye anaingia ndani yako na anakupatia majibu, sababu wewe mwenyewe umefungua moyo, haingie akuongoze.
Amen.
Naelewana kweli? Naelewana kweli? Kibali cha Roho Mtakatifu kuingililia mtu usione kana kwamba ni rahisi. Hiyo ni sehemu ya Mungu, na kitambo ingie ndani yako lazima ukuwe mkamilifu, lazima uwe umejitolea, lazima uwe umeamua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki atawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Bwana apewe sifa. Yeye amesema na kwamba atawahukumu watu wake katika haki na pia atawaongoza mataifa katika dunia. Bwana apewe sifa. Wakati ambao umesimamia neno la Bwana, inafaa uelewe kana kwamba nimesimamia neno hili sababu ni ya yule aliyeniumba, ili akaniongoze kupitia kwa hili neno, ili yale niliyo nayo kupitia kwa hili neno nikafikie kupata faida yake, nikafikie kushindaniwa, nikafikie kupiganiwa na kuongozwa katika njia ambayo ni ya haki. Bwana apewe sifa. Mstari wa 5 unasema, watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru, sio mmoja, sio wawili, ni watu wote. Hiyo ndio amri ambayo ni ya Mungu. Nchi imetoa mazao yake Mungu, Mungu wetu atatubariki. Bwana apewe sifa. Nchi imetoa mazao yake Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ni kila kitu ki mikononi mwake. Saa hii sisi tunasema na kwamba kumenyesha, lakini hatujarudisha akili zetu na hekima zetu tuangalie hizi ni nguvu gani ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweka maji kila mahali, jambo ambalo sisi wenyewe hata tupewe mitungi hatutaweza, hata tupewe mifereji hatutaweza, lakini yeye akiamua only 2 hours dunia yote inajaa maji. Sisi tulitoka huko kwa sababu tulizoea uanga kunanyesha, lakini swali ya kana kwamba hii maji imesambaa, imefika Machakos, imefika Kisumu, imefika Meru, imefika Makueni, imefika Kitui, imeenda kila mahali. Sisi tunaiita mvua, lakini hatuoni ni muujiza wa aina gani ambao unatendeka chini ya jua, na hatuelewi ni nani huyo anayeyatenda haya, na vile anavyoyatenda haya, hivyo ndivyo anastahili kutenda kwetu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haya, mstari wa 6, nchi imetoa mazao yake Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Kwa hivyo chanzo cha kumjua Mungu ama chanzo cha kumcha Mungu ni kumjua na kumuelewa yeye nini ambao anataka maishani. Sana sana tunaomba baraka, sana sana tunaomba kuinuliwa kiwango kingine. Suleimani hakuomba baraka, Suleimani hakuomba mambo mema, Suleimani hakuomba kuinuliwa, lakini aliomba kujua kutumika. Aliomba kujua kutumika. Bwana apewe sifa. Na kujitolea kwa hiyo kazi, kujituma kwa hiyo kazi. Na wakati alipotendeka yale, chochote alichokuwa anakihitaji maishani, Mungu alikuwa anakielewa na alifikia kukimimina kwake mpaka akaenda akatoa ngamia 1,000 shukran mbele za Mungu kwa sababu ya yale yote aliyomtendea. Lakini aliomba kumjua na kumtumikia, kuingia na kutoka katikati ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza Suleimani alichokijua ni hukumu za Mungu, njia za Mungu, neno la Mungu na vile ambavyo atatumika mbele zake. Hiyo ndiyo jambo Mungu linamfurahisha. Mimi ni nani mbele zako wewe Mungu? Ninahitaji ifanyike nini ili nikakamilike mbele zako? Ndiyo kutembea nitatembea, ndiyo kuwaza nitawaza, lakini Mungu unaweza kuwa umenihifadhi, lakini nisiwe mimi ni mtoto wako, mwisho nikaishie jehanamu. Lakini nataka nibadilishe njia, nikutazame wewe, unihukumu wewe, uniongoze wewe, unifungue wewe, uninenee wewe, ili mwisho nirithi uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nataka uelewe kitu kimoja. Mungu ameniambia vizuri sana, mimi sinanga kitu kinaitwa upendeleo. Ukisimama na haki nitakusimamia kwa haki. Bwana apewe sifa. Wakati wana wa Israeli walipofika mahali pale kando na bahari, waliona maji ikiwa mingi. Hiyo maji haiwezi vukika, bahari imejaa. Wote walishangaa na wakajua hapa sasa ni kuangamia. Wakaanza kuuliza Musa maswali, hawakumuuliza Mungu. Wakati Musa alipoulizwa yale maswali, yeye mwenyewe alisongea mbele za Mungu, na wakati alipolia mbele za Mungu, yeye mwenyewe Mungu alimwambia namna gani? Wacha kunililia mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana apewe sifa. Na kutoka mahali pale alipewa angizo na akajua sasa ni nini ambao wanastahili kufanya ili hao wana wakafikia kuvuka katika ile bahari. Bahari ni majaribu, bahari ni mazito, bahari ni haya mambo unaona kile kana kwamba yamekulemea, lakini naye Mungu anatuambia asubuhi ya leo, endelea mbele kwa sababu nitaonekana kwako. Endelea mbele kwa sababu ni pamoja nawe. Endelea mbele kwa sababu mimi ndiye nguvu zako. Endelea mbele kwa sababu mimi ndiyo niko na kifunguo cha maisha yako. Amen. Tuko pamoja? Kwa hivyo kile ambacho naomba kwako, amini Bwana. Tamani sana kumjua Mungu. Tamani sana Mungu anene nawe. Tamani sana Mungu akutendee mema. Bwana apewe sifa. Sababu tusipotenda haya, chochote ambacho tunahitaji hatuwezi tukapokea. Na tukikosa kukipokea, sasa tutakuwa tunajilaumu ama tunajilaumu wengine ama tunauliza ni nini ambao ilitendeka. Bwana apewe sifa. Wakati unasikianga maandiko ikisema kwa Yakobo ama kwa Israeli hakuna nini?
Hakuna uchawi.
Hakuna nini? Uchawi unapatanga mtu lini? Ha?
Wakati ambapo mtu ameacha njia za Mungu.
Wakati ambao unaacha njia za Bwana. Na hata kama hujaacha na wamekupata, hawatakuangamiza, utawashinda. Inakuanga hivyo tu. Utawashinda. Bwana apewe sifa. Ndiyo Mungu akuonyesha kana kwamba niko juu yao. Na wakati usiponguzwa hautajua kana kwamba kuna Mungu. Lakini wakati utakapokamatwa na kunguzwa, hapo utaelewa kana kwamba Mungu yuko. Na ukielewa Mungu yuko, ukiamua kumtumikia, utamtumikia kwa kujituma na kwa kujitolea na kwa umoja na kwa amani na kwa imani. Bwana apewe sifa. Na huyu Mungu ataonekana kwako. Ndio unaona maandiko ya Isaiah 54:17 inatuambia kana kwamba hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako itakayofanikiwa ama kufaulu. Bwana apewe sifa. Hakuna ulimi ambao utafikia kunena juu yako, kwa sababu Hata wakinena, wewe ndio utakayewahukumia adhabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho ninakuhimiza, ndio kuna kunguzwa, lakini baba yetu ako wapi wakati ambao tunanguzwa? Hakuna uwezo wa kutuondoa katika ile hali ambayo ni ya kunguzwa, katika ile hali ambayo ni ya mapigo, katika ile hali ambayo ni ya mapito. Anaweza kutuondolea mapito haya ili mbele yetu kukawe kwema. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ukichukua hii hatua, jua kana kwamba Bwana yu pamoja nawe, na akiwa yu pamoja nawe hakuna jambo linaloshindikana mbele ya macho yake na mbele yako katika maisha yako, wakati ambao unamtegemea huyu Bwana na unaamua kana kwamba nitatembea mbele zake katika haki na katika kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo himizo langu siku hii ya leo asubuhi, fungua moyo wako, utumikie Bwana katika haki na katika ukamilifu wote. Uwe na njaa, uwe umeshiba, uwe na fedha, uwe maskini, kile ambacho kinahitajika, endelea mbele, muangalie Bwana, anajua hizo hali na yeye tu ndio ako na uwezo wa kutoa katika hiyo hali. Mawazo yako, akili zako, nguvu zako ni bure. Na maandiko imeniambia kana kwamba umpa mtumishi wake wanaoamka mapema na kuchelewa kuenda kulala,
Wanafanya kazi bure.
Wanachelewanga wakifanya nini?
Waking'ang'ana.
Ha?
Waking'ang'ana.
Wakifikiria mambo yao. Unaona mtu ndio huyo saa 7, Bwana apewe sifa, ameshikilia kichwa hivi, amesapoti usingizi na mawazo, vitu mbili, sababu masaa ya kulala imefika.
Amen.
Ha? Mpaka unaona anafika mahali, unaona machozi inapita, na amekula ugali ameshiba. Sasa amechukua huo wakati awaze. Lakini baada ya mawazo ni nini? Baada ya kuwaza mtu huyo atafanya nini?
Atalala tu.
Atalala tu. Kwa hivyo kuchelewa kwako ni bure, utalala tu, na hiyo asubuhi utaamka na faida ya mawazo hautaipata. Amen.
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 Lakini wewe Mungu ni baba yangu, nimetembea mbele zako, wacha niingie kwa kazi yako, kwa sababu yale ambayo ninahitaji wewe Baba unayajua, wewe Baba unayaelewa, na zaidi ya yote nayangojea kutoka kwako. Utafungua moyo na Mungu ataingia ndani yako na atafikia kutenda mema. Na wacha nikwambie, katika dunia hii saa ingine tunajichelewesha aje. Kama Mungu alisema atakubariki, labda baraka zako zinaweza kuwa zishashuka, wewe ndio unachelewesha baraka zako na mawazo yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikwambia aje, Ibrahimu na Sara walikaa sana bila mtoto, na ilifika wakati na saa ambao walikuwa wanaomba mambo na mtoto wakaacha na wakaendelea kumtumikia Mungu. Wakati Mungu alipowachungulia kutoka mbinguni, alituma malaika kwao, na wakati alipotuma malaika kwao, Sara hakufikia kuamini. Bwana apewe sifa. Hata kunao maandiko inasema na kwamba wakati alipopokea ile ripoti akacheka, sababu aliona ile ripoti ambayo ni ya uongo. Lakini wakati walipoambiwa mwakani mwezi kama huu ama siku kama hii mtakuwa mmebarikiwa na mtoto, Ibrahimu aliangalia uzee wake, Sara akaangalia uzee wake, wakaona ni kana kwamba hii ni uongo katika malaika. Lakini ni jambo gani ambao haliwezekani kwa Bwana? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna jambo lililo nzito mbele ya macho ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Huo mstari unakuanga wapi? Mwanzo ngapi? Kutoka ngapi? 8 what? 8:15. Hebu angalia inasema nini? Hata ndio hii hapa chini. Kama iko hapa tu.
Is anything too hard for the Lord?
Yeah.
Genesis 18.
Genesis 8.
18:14.
Yeah.
Iko hapa chini na ikanyangia hapa tu. Kwa hivyo hata wewe ukuje uikanyange hivi na useme sasa leo nimejua ana kwamba hakuna jambo lililo ngumu mbele ya macho ya Bwana ambao haitafikia kuwezekana. Ha? Inasema aje? Genesis 8:14. Ama ni Kutoka?
18.
Ha?
Genesis.
18:14. Soma.
Inasema kuna neno gani
Ha. Kuna neno gani
lililo ngumu la kumshinda Bwana?
lililo ngumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula wake nitakurudia.
Sikia. Kwa muhula wake nitakurudia. Muhula wa nani?
Wa Bwana.
Sio wako, ni wa Bwana. Kwa muhula ama kwa wakati wako nitakurudia, kwa wakati wangu nitashuka kwako, na yale ambao unahitaji nitakutendea, kwa sababu mbele zangu hakuna jambo lililo ngumu. Ya Yesu makofi mazuri. Sisi ndio tunaona kushindwa katika imani ya mzee huyu Ibrahima, katika uvumilivu wa mzee huyu Ibrahima, katika kujipa imani na kujipa uvumilivu kwake na Sara, mwisho walibarikiwa na mtoto Isaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Na zaidi ya yote, imani hii yao wakati ilipotimia, sasa neno linatuambia kana kwamba huyu ndiye baba yetu wa imani, kwa sababu aliamini na ikawa. Sasa akawa ndio atakuwa baba wa mataifa, Sara atakuwa mama wa mataifa, na huyu Ibrahima atakuwa ni baba wetu wa imani. Na yeyote atakayetembea kama vile alivyotembea atabarikiwa hivyo hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo inahitajika sisi wenyewe tushikamane na neno la Bwana, tushikamane na ahadi za Bwana. Yeye alibarikiwa akiwa na miaka 100, wakati Sara alikuwa na miaka 90. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika kwako ni kujitolea na kuamua kana kwamba yeye inawezekana kwake na hakuna jambo lililo ngumu. Lakini wakati nitakapotembea tegemea akili zangu, mawazo yangu na matendo yangu, baraka za Mungu zitachelewa sana. Lakini nikianza safari, siniende kule nilikuwa naenda, nitafika salama salamini kwa uwezo wa Bwana. Pia Yesu makofi mazuri. Ndio wakati mwingine nikasema, ajuaye kule ambao anatoka anajua kule ambao anaenda, na njiani hata vikwazo viambaza na milima ikiingia, hataomba kupewa uwezo wa kuvuka ile milima na yale mabonde na zile viambaza na vizuizi, atashindaniwa ili akapate kumtukuza Mungu. Ya Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati Nuhu, ile maandiko tulikuwa nao kesha, wakati ambao Nuhu alitii Mungu na akamheshimu Mungu, wakati aliongeleshwa akaambiwa jenga safina. Nuhu ni kitu ambao hakuwa ameona maishani, mvua ambao inaweza panda maji ipande juu ya milima, Nuhu hakuwa ameiona. Lakini wakati Mungu alimpatia ripoti, alijua kana kwamba anayeweza, anayemiliki nchi na mbingu amenena, na ikiwa amenena, haya mambo yatatendeka, na yakiwa yatatendeka, ameniagiza nitengeneze safina. Kwa hivyo acha niitengeneze, kwa sababu aliye juu aishie milele na milele, aliye na mamlaka na nguvu amenena. Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo yeye alitengeneza safina ili aone katika imani pale mbele kutakuwa namna gani. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wakati alipowaita watu, njooni, kuna gharika ambayo iko njiani, watu walimuona mpumbavu, watu walimuona wazimu, watu walimuona mtu asiyefaa na asiyejua kile ambacho anatenda. Lakini wakati ambao ulifika wa Mungu, akaambiwa ingie ndani pamoja na ukoo wake, na akachaguliwa wanyama atakaoingia nao. Baada ya kufunga ile safina na lami, maandiko inasema mvua ya gharika ikanyesha. Pigia Yesu makofi mazuri. Pale maji ambayo yalikuwa yanainuka, hapo ndipo watu walikimbia, wakamwambia tufungulie mlango wa safina, lakini wakati ulikuwa umeisha, hawakufunguliwa ule mlango, lakini waliangamizwa kwa maji hata ikapanda juu ya milima. Ya Yesu makofi mazuri. Ndio sababu nilikwambia tunajuanga kana kwamba gharika ilikuwa ya miaka ya siku 40, lakini kwa hiyo maandiko tukafahamu ya kwamba ilikuwa ni zaidi ya siku 200 katika ile gharika. Nuhu alikaa zaidi ya 150 days katika maji kupitia kwa safina. Wakati iliposimama milimani, hapo ndipo ilipomaliza zile siku 40. Mpaka sasa maji yakakauka, ndege wakatolewa mahali pale wakatumwa, wengine wakakosa kurudi, wengine wakarudi. Na kutoka mahali pale ile timizo la Mungu likafikia kutimia, na kutoka mahali pale tukainuliwa kupitia kwa kizazi cha Nuhu mpaka siku.
Ya leo pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati ambao nakwambia asubuhi ya leo, kana kwamba akinena uanga amenena, na maneno yake hayabadiliki, ahadi zake hazivunjiki milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Akinena amenena, na hata kawia ni lazima akapate kutimiza. Lakini ukiwa mwaminifu, hata uchelewe, baraka zako lazima zitashuka, milango itafunguliwa mbele zako. Kile ambacho ulikuwa unahitaji maishani utafikia kukipokea, kwa sababu amenena. Na akisema ndio, hakuna wa kusema la, na akisema la, hakuna wa kusema ndio.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo naomba tuelewane wapendwa, hii ni safari na inahitaji zile vyombo ambazo zinahitajika katika safari, na ndio nimekuambia leo, wewe usionekane, lakini Mungu aliye ndani yako haonekane ndani yako. Walio nje waone vile ambavyo unafanya, vile ambavyo unatembea, watangaze wokovu ndani yako na watangaze kubadilika katika maisha yao.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilifika wakati na saa, wakati ambao Yesu alikamatwa, yule Petro akawa anatembea kwa siri, lakini waliomuona walisema hata kunena ananena kama Yesu, hata kutembea anatembea kama Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hawakuzaliwa mahali pamoja, ni vile ambavyo Yesu alimpenda na wakati alimualika katika huduma, naye Petro akafungua moyo, na baada ya kufungua moyo, yeye akatembea kulingana na mausia ya Bwana. Wakati Yesu alipoondoka akamwacha duniani, ametenda makuu, ameponya mpaka na kivuli, amevuvua wengi na ametangaza Injili. Na hilo ndio tunastahili kuipokea, ili na sisi tutangaze Injili, na vile ambavyo utajiachilia mbele za macho ya Bwana, hivyo ndivyo Bwana atakavyokuinua, na hivyo ndivyo Bwana atakavyokupeleka mbali, na alichoweka ndani yako hata mbele ya mataifa itafikia kujulikana. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanadamu anaweza kukuona akafikia kukudharau, mwanadamu anaweza kukunena, mwanadamu anaweza kukukosoa, lakini mbingu inakujua na inakuelewa.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo leo asubuhi chukua hatua ya kumwambia Mungu, unao mambo mengi ambayo yananisukuma katika maisha haya, ambayo yanafanya nisikutumikie kulingana na vile ambavyo unahitaji ndani yangu na nje yangu. Wewe mwenyewe unanielewa zaidi ya vile ambavyo ninavyojielewa. Sasa Mungu, nahitaji nivae vazi lako. Sasa Mungu, nahitaji nivae Roho wako Mtakatifu ili akaniongoze katika maisha haya na akanifikishe mwisho wa safari salama salamini, na mwisho nikarithi uzima wa milele.
Amen.
Vile ambavyo watu wa dunia wanavyonitazama sio vile ambavyo Bwana unavyonitazama. Vile ambavyo wananielewa na kunijua sio vile ambavyo unanielewa na kunijua. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ndio nimekuambia leo, kama una chochote kilicho ndani yako, wacha Mungu akaonekane, wewe usionekane. Mwili huu ni wa mauti, mwili huu ni wa mchwa, lakini kunao nafsi iliyo ndani inayofaa kumtumikia Mungu, kwa sababu hiyo tu peke yake ndiyo itakaotaliwa ama ndiyo itakaotwaliwa nyakati ambazo ni za mwisho, na hiyo ndiyo itakaorithi uzima ama jehanamu ya milele.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Ya Yesu makofi mazuri. Chukua hatua ya imani na ufufuke mahali ambao uko. Wacha kujibebea mizigo, wacha kujibebesha mambo ambayo ni ya ulimwengu. Haya mambo hakuna mahali yatakupeleka. Haya mambo yatakutesa zaidi ya vile ambavyo unajua, sababu wakati unapookoka unaingia katika nyumba ya Bwana, unaingia katika utukufu wa Bwana, unaingia katika milango ya Bwana, na pale malaika wanastahili kukufungulia mahali pale Roho Mtakatifu anastahili kukuongoza na kukufungulia milango ili ushindi ukafikie kuonekana nyakati za mwisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nimekuambia Yesu alitembea si muda mchache na wanafunzi. Wanafunzi hao wakijua hata siku ya kwanza, wangeelewa hata siku ya pili. Na kuna wakati ulifika Yesu akawaangalia hata ile mbila ile roho, ule Roho Mtakatifu, akaona wanaona Kana kwamba wanaweza, akaanza kuwatuma, lakini baada ya kuwatuma mahali ambao walikuwa wanatumwa, walikuwa wanaenda inashindikana, anamrudia, anawauliza, kwa nini imani yenu imekuwa haba? Pigia Yesu makofi mazuri. Sababu ule wakati haukuwa umefika. Kwa hivyo wakati wako kabla hujafika hakuna chema kitakachotendeka, lakini wakati unafungua moyo, wakati wako ukifika, ataamua kukutumia na hakuna kiumbe chochote chini ya jua kitakachokuzuia kwa ajili ya kumtumikia, kwa ajili ya kuwaendea mataifa, kwa ajili ya kuwafungua na kuwaleta katika njia za Bwana.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliye na kioo cha maisha yako ni mmoja, ambaye ni Mungu, si mwanadamu. Na akiwa ni mwanadamu hakuna mahali ambao atakupeleka, lakini akiwa ni Roho Mtakatifu aliye na kioo cha maisha yako, na wewe umeamua kutembea na neno, na hizi lazima maisha yako yatatengenezwa. Haijalishi miaka, haijalishi muda, haijalishi wakati, lakini wakati ulioamriwa, wakati ambao ni wake, atarejea kwako na atatenda mema. Ama alitendea Sara, ama alitendea Ibrahimu wakiwa katika uzee, hata wewe atakufikia na atakutendea katika miaka yako. Haijalishi itakuwa mingapi, lakini lazima wakati ulioamriwa afike.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kama ungali hai, elewa kana kwamba unabebwa na mkono wa Bwana. Mahali ambao umefika ni neema za Bwana zimekubeba, na hizo neema ndio zitakazo kubeba. Sikuinue kiwango kingine, ndio zitakao kubeba. Sikuonyeshe mambo magumu na mazito usiyoyajua, haukuwa unayatarajia, lakini yamefika kwako, yamekuwa ushuhuda kwako, na yamekuwa ushuhuda kwa watu ambao ni wa mataifa.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo chukua hatua ya imani asubuhi njema ya leo. Amua tu, mimi nitatumika. Amua tu, hata sitaki kujua hawa wanadamu watasema nini, hawa wenzangu watasema nini, hawa wanakanisa pamoja nami watasema nini, lakini Mungu unanijua ndani. Wataongea, lakini ulichokiweka ndani hakitafutwa. Wataongea, lakini ulichokiweka ndani hakitanyakuliwa. Wataongea, lakini hawana uwezo wa kuninyang'anya kile ambacho ulinipatia. Wewe ndiye utakayeniongoza, nami nitakutumikia kwa kujitolea. Yesu makofi mazuri. Ukitaka sana, ukiomba sana, ingia katika maandiko. Hautawahi shawishiwa na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Hautawahi shawishiwa na mwanadamu, lakini maandiko ndio itakushawishi, maandiko ndio itakuelekeza, maandiko ndio itakuonya, maandiko ndio utatembea nayo, na ukitembea nayo lazima neno la Bwana litimie kwako. Bwana apewe sifa. Na wakati litakapotimia, hapo ndipo utajua kana kwamba kweli wokovu wa Bwana aliuachilia ndani yako. Wanadamu nimekwambia, watakuona, watakunena mambo mengi, watakuwekelea mambo mengi, lakini mbingu inajua, mbingu inaelewa, na mbingu itakupigania. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hizi hasira ndogo ndogo ambazo ni za mambo ambayo yanatokea, wewe unaanza kukasirika katika moyo, katika maisha yako, hata ukitembea, hata ukiwa barabarani, ni mawazo. Toka mahali pale, jua maisha yako yanajulikana na Bwana. Kilicho ndani yako yeye ndiyo amekupatia, na hiyo ambayo iko ndani yake anahitaji ikiwa na faida, lakini faida yake umeitoa, umeiweka katika mawazo, umeiweka katika mambo yako. Kwa hivyo hauna faida hata katika ule utumishi, lakini wakati utakapojiachilia atembee pamoja nawe, utatenda kazi pasipo na kuangalia, kunung'unika ama kujivuruta, ili mbingu siku na siku ikuandikie ushindi.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri, ikuandikie ushindi. Mimi wanga na wanenea maneno hapa, lakini shida ni au ya bebangi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakwambianga Yesu mwenyewe amesema nitakuja kama mwivi. Na unajua hizi siku za kutolewa wanga hatuambiwi. Kitu kinatokea tu, watu wanabaki wakisema ameenda, ameenda. Lakini hakujua kulitendeka namna gani, hakujua dakika hii ilifika namna gani, hakujua sekunde hii ilimpata namna gani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hiyo jana, si unasikia saa 10 na madakika, kuna watu ambao walichomeka na ndege, walikuwa wazima, walikuwa wameandaa fedha, walikuwa wanaenda mikutano, Kufariji hata watu wengine, lakini hawajui kulitokea nini, wakafikia kuondolewa. Walikuwa na mipango ambayo ni myema ya kesho, lakini hiyo kesho ya mipango hiyo haikufika. Bwana apewe sifa. Aliyeomba asubuhi na akatubu, huyo aliangamia na nafsi yake ikaenda mbinguni. Aliyejidai kwa sababu ya fedha ambao alikuwa nazo, saa hii roho yake iko kuzimu, inachomeka na moto wa milele na milele. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Kinachotushinda katika ulimwengu huu ni kitu kimoja. Wakati unapomtazama mwenzako unatazama Mungu. Alisema na kwamba ametuumba kwa mfano ili tukapate kumtumikia na kumwabudu. Bwana apewe sifa. Usisalimie mwenzako umwambie kumbe wewe ni Mungu.
Wewe ni
Usimsalimie umuulize kumbe wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Sikuwa najua.
Sikuwa najua.
Nimejua leo.
Nimejua leo.
Na nitakupenda kwa upendo wa dhati na wa Yesu Kristo mpaka mwisho.
Na nitakupenda na upendo Yesu Mpaka mwisho.
Hata dunia inuke, sitakuchukia, sababu wewe ni Mungu.
Hata dunia inuke. Sitakuchukia. Sababu wewe
Kwa sababu nikikosa kukupenda, hata yule Mungu ambaye alituumba siwezi kumpenda, Lakini nikikupenda nitakuwa nimempenda na atasafiri pamoja nawe.
Sababu nikikosa hata yule Ambaye alituumba siwezi kumpenda. Lakini nikikupenda nitakuwa Atasafiri pamoja nawe.
Ya Yesu makofi mazuri. Ya Yesu makofi mazuri. Upendo, kinachohitajika ni kujitolea. Bwana apewe sifa. Na zaidi sana, zaidi sana, Bwana apewe sifa. Nimesema wacha Mungu aonekane ndani yako, lakini si wewe. Wewe hata una maana. Kilicho ndani yako ndicho cha maana. Bwana apewe sifa. Kilicho ndani yako ndicho cha maana. Wacha Mungu aonekane ndani yako, lakini wewe usionekane. Bwana apewe sifa. Tembea tu sawa sawa na wanadamu, lakini ndani Mungu ndio anasoma hiyo barua. Hiyo barua iko na Mungu. Bwana apewe sifa. Haina mwanadamu. Wanaosema wanaisoma wanajidanganya. Amen.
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 Beatrice, Eliza anafikiria nini? Sasa. Unaona sasa? Ha? Si mmekaa pamoja hata manguo imegusana. Ha? Bwana apewe sifa. Lakini hakuna chochote anachokijua kwa Eliza. Na miti Isaka anafikiria nini? Si manguo yenu imegusana? Yeah. Lakini wewe na Isaka Mungu anajua. Hello? Hello? Hivyo ndivyo kulivyo mbinguni. Hivyo ndivyo kulivyo katikati yetu. Hivyo ndivyo kulivyo katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kuko hivyo, hicho ambacho hujui cha mwenzako Mungu anakijua. Ndio nimesema kana kwamba usijulikane wewe, lakini Mungu aonekane ndani yako. Wakati atakapoonekana ndani yako atakupeleka kile kiwango ambacho ulikuwa unakiombea, hata zaidi ya kile ambacho ulikuwa unaombea utaenda, sababu umemwachia moyo, na katika kumwachia moyo umempenda, na umependa dada yako na umependa ndugu yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kama kanisa, kitu ya kwanza ambacho kinastahili kututangulia ni imani na upendo. Nini na nini? Nini na nini? Wakati Yesu walikuwa wametoka kuandikwa, Bwana apewe sifa. Walianza safari ya kuenda nyumbani, na kulikuwa mbali kwa sababu ulikuwa ni mwendo wa siku 3. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akiwa njiani akanenewa, akaingia ndani ya hekalu, akapata mahali pale kuna wazee, akaanza kuhojiana nao akiwauliza maswali. Ndio hiyo tu nashuhudiwa, akiwauliza maswali. Na wakati ambao wazazi walifika nyumbani, wakajua kana kwamba hatuna mwana wetu. Wakarudi tena katika safari ambao ni ya siku 3. Baada ya kumfikia wakamuuliza, mwana, kwa nini umetutesa hivyo? Yesu akawauliza, nyinyi hamungejua kana kwamba nilikuwa nastahili kuwa katika nyumba ya baba yangu? Pigia Yesu makofi mazuri. Saa hiyo anayemwendea Yesu ni Mariamu na anayemwendea Yesu ni Yusufu. Yusufu ndio anatambulika kusema na kwamba yeye ni baba ya Yesu, lakini Yesu anasema kuna baba mwingine ambaye alimleta duniani. Kwa hivyo huyo Yesu anastahili kuwa katika hiyo nyumba ya huyo baba yake. Sasa akaanzia mahali pale. Alikuwa mtoto mdogo sana wakati walipotoka kuandikwa, sio miaka 12, lakini alikuwa na hekima. Aliongea mbele ya wale wazee, wakafikia kushangaa, hii hekima imetoka wapi? Usiwahi dharau hata mtoto akiwa mdogo. Kunao mambo anaweza kukunenea ya kuinue katika maisha yako ambao yalifikia kukushinda.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kinachotoka juu mbinguni haijalishi we mwenyewe ni nani, lakini inajalisha vile ambavyo kitaingia ndani yako. Wakati Yusufu alikuwa yeye mwenyewe ananenewa na Mungu, ndugu zake walifikia kumkataa, walifikia kumkejeli, walifikia kumdharau, walifikia kumdhulumu. Lakini jambo moja alilojua ama kile ambacho Mungu alitenda, aliondoa roho ya hasira ndani ya Yusufu ili atembee ashinde majaribu. Mahali popote ambao alikuwa anadhulumiwa, Mungu alikuwa anamuinua. Hata huko kwa kina Potifa, Mungu alikuwa anamuinua. Hata pale gerezani alitolewa kwa sababu ya ule utumishi. Bwana apewe sifa. Akatolewa ili aende kuelezea vile ambavyo ndoto zinamaanisha ambazo zilikuwa za Farao, na kutoka mahali pale akaondolewa gerezani na ushindi ukafikia kuonekana. Kutoka mahali pale akainuliwa, akawa mkubwa, akawa ndiyo anayesimamia nchi ya Misri na chakula. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale waliomdhulumu sababu ya haki, adui yako hata kurudia kama utasimama katika haki, kwa sababu utafanyika kuwa wewe ni adui na yeye ni adui katikati yenu.
Amen.
Lakini wakati utatoa uadui katika moyo, adui yako lazima atakurudia. Yusufu hakubeba yeyote, na ndiyo ndugu zake wakaenda kuomba chakula Misri, na wakati walipoenda kuomba kile chakula hawakumtambua anayewapa chakula. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini anayewapa chakula alifikia kuwatambua.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atakupa utukufu mpaka hata wakikutana nawe hawatakutambua, mpaka wakati utasimama nao uwajulishe, waambie mimi ni fulani na mlitenda hili na hili, lakini aliko ndani ya moyo wangu, liko nje na moyo wangu. Kile ninachotegemea ni Mungu.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Chukua hatua mpendwa, wacha kuwaza mambo ya ulimwengu. Ulimwengu unapita. Maandiko inaniambia utakunjwa kama karatasi, lakini fikiria mambo na mbingu. Ukifikiria mambo na mbingu, Mungu atakuwa pamoja nawe na Mungu atakuongoza na Mungu atakupigania. Jameni, tumtumikieni Bwana. Jameni, angalia mbele kuna nini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi hizi ambazo tunafanya ni wengi waliofanya hawako. Hata Kenyatta walikuwa, pesa walikuwa nazo, walikuwa wanaweka mpaka kwa gala, hawako. Hata akina Moi wako walitawala sijui miaka 23 Kenya, lakini bado waliondoka. Akina Kibaki wakaleta free education, hawako, wameenda. Amen.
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 Kuna tajiri mmoja alikuwa analala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika kulala kwake alikuwa anawaza, mimi ni tajiri, hakuna kitu nimekosa katika hii dunia, ngala zangu zimekuwa ndogo, shamba ni kubwa, chakula ni kingi, kitaingia wapi? Wacha nitoke nje, nibomoe hizi gala ili kile chakula kitoshee. Baada ya mahali pale nikae, hata nitengeneze kiti ya kuzunguka, ndio sasa nikule raha yote ya dunia. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika
Shetani ashindwe. Malaika alitumwa saa hiyo, akaulizwa, hii yote ambayo umejipangia utaachia nani? Kwa sababu masaa yajayo roho yako inahitajika.
hakika.
Amen.
Amen.
Na hii ndiyo tunaojisumbua nayo daily. Daily. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daily. Unga ikikosekana kidogo, huyo mtu hata aombi. Anatembea mdomo ni mwa, mwa, mwa. Aombi. Nanda akisema ati wengine wanakula, kwani mimi Mungu nilikufanyia nini sina unga? Shetani ashindwe.
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ati nilikufanyia nini mbona nimekosa unga? Halo?
Halo.
Hata saa hiyo umekosa anajua. Hata wakati uko na unga anajua, na anabaki kuitwa Mungu milele na milele.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tegemeo lako lote liweke kwa Bwana. Kama ni huu utumishi, uliza Mungu katika shamba lako umeniambia kana kwamba watendakazi ni wachache. Amen. Na shamba ni kubwa. Bwana apewe sifa. Unahitaji watendakazi. Si unijulishe na unifanye kuwa mtendakazi katika shamba lako, ili mimi mwenyewe nikawe na faida mwisho. Kuna watu walipewa talanta, mmoja akapewa ngapi? 5, mwingine 2, mwingine 1. Wewe ni watano ama ni wa mbili ama ni wa moja? Si ujiongelelea, lakini mimi nakujua uko na ngapi. Wewe ni watano, wa mbili ama na moja? Kama wewe ni wa mmoja, mkono juu. Kama wewe ni wa mbili, mkono juu.
Sasa unakosa kuinua kwa sababu nimesema na kujua. Kama wewe ni watano, mkono juu. Hakuna. Hakuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiki ambacho umekalia wachana nacho. Wachana nacho, inukia. Bwana apewe sifa. Inukia, Mungu aonekane ndani yako. Hiki kibali waliopewa 5 walirudisha 10. Waliopewa 2
Arudisha nne.
Ha?
Nne.
4. Aliyepewa 1
Alirudi hivyo hivyo.
Ha?
Alirudisha ile ile.
Alichukua ile njembe na itangaje? Ha? Tunda beba. Akaenda akachimba, akaweka hapo chini. Akasema, Bwana wa talanta hizi wakati atakuja, nitafukua nimpatie, kwa sababu nimejua anavuna asipopanda, anakusanya asipo tapanya. Hello. Hello. Tuko pamoja? Haya, ile maandiko ingine iko Luka. Inasema aliyepewa alifungia kwa leso. Wakati Bwana wa talanta hizi alipokuja akafungua leso akampatia. Lakini maandiko inasema akatupwa wapi? Ha?
Giza nene.
Ilikuwa ni giza nene, mahali ambapo kuna kilio na kusaga meno. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Si leo ukiomba uulize Mungu, mimi niko na kibali aina gani? Si umuulize hivyo. Na utumainie ukienda kulala atakwambia, ama akwambie katika maombi. Unajua shida yetu hatuombi, hatuombangi, hatuombangi. Sasa hii nikisema kila mmoja ajiombee 5 minutes, nasikia kila mmoja amenyamaza. Sasa akili inarudi, si mchungaji utuambie tukae. Akili inakuja hivyo. Si utuambie tukae. Tumechoka na maombi. Bwana apewe sifa. Nani akiweka chakula kwa meza akulangi ashibe? Ha? Ha? Akikosa kushiba ugali unasikia anatumana nini? Ha? Anatumana matunda. Ndio aongezee. Matunda ikikosa kumshibisha, anatumana maziwa apige chai. Na ndio unapatanga kikombe iko nusu, sababu chai ametosha, tumbo imejaa, unapata kikombe iko chai nusu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sababu amefanya nini? Ameshiba. Hello. Kwa hivyo ukiamua kumtumikia Mungu, sio mtumikie tu. Tumikia Mungu na Mungu aonekane ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua hii kibali niliyopewa, kila siku naambianga Mungu nipatie mambo mapya. Nikienda mbele ya watu wako nipatie mambo mapya. Kile ambacho umeamua niwabebee, wacha uniweke ndani yangu niwabebee. Nikienda nikimwaga kwao wafunguliwe. Nikienda nikimwaga kwao wapone. Wainuliwe, wabarikiwe, wafunguliwe milango. Bwana apewe sifa. Sababu wakati ninapoombea jambo na alitimii, mimi nabaki na kilio. Wacha nikwambie mpendwa, wanga nabaki na kilio. Usionange vile ambavyo unanipata hapa kana kwamba niko na furaha kwa sababu kuna jambo tuliombea. Mimi ndio nabakianga nikiuliza Mungu, na huyu ndugu kwa nini mambo yake iko hivi? Kwa nini mambo yake hayaendi sambamba? Sasa nahitaji Mungu anijibu ndio nijue hata ukinirudia ile maombi nitaomba kwako. Hii kazi ambayo tumepewa, tumebeba mambo mengi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna maandiko inasema sijui waheshimuni wale wanaoongoza, Waefeso ngapi? Watiini sijui. Ha? Kwanza Matendo ya Mitume 2028 inasema namna gani? 2028. Hebu sikia vile inasema. Unajua ukiingia kwa maandiko utajua kile kibali ulipewa, ulipewa sababu gani. Hiyo sio shati. Amen. Amen. Sio shati yako ya kuvaanga, hapana. Ni kitu ya kupeleka kwa mataifa. Na ni kitu ya kuenda sambamba na vile ambavyo Mungu anahitaji. 2028.
Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 28.
Yeah.
Maandiko yanasema jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Sikia, Roho Mtakatifu ametuweka kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa la Mungu
mpate kulilisha kanisa la Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa
Sikiza hapo vizuri sana. Aha.
baada ya kuondoka kwangu
Baada ya kuondoka kwangu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu Wakisema mapotovu,
Wakisema mapotovu,
wawavute hao wanafunzi, wawaambie uongo, wawaandamie wao.
Wawaandamie wao.
Kwa hiyo kesheni,
Kwa hiyo kesheni katika maombi,
mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Fika hapo. Sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Hayo ndiyo mambo hata ukiniacha hapa nikija hapa Monday, katika moyo wangu na katika matendo yangu na katika mawazo yangu, hayo ndiyo yanakuanga katika roho yangu, sababu najua niliitwa na sababu najua nitatoa hesabu nyakati za mwisho, na kama nitatoa hesabu, watu hawa ambao Mungu ananiletea karibu, inafaa niwalinde namna gani? Ukiwa kazini, niko kwa magoti kwa ajili yako ili nitumikie yule Mungu aliyeniita. Sio ati kana kwamba tunakutana tukiomba tunaachana, sio ati kana kwamba sikufikiri. Kila dakika unakuanga katika mawazo yangu, katika moyo wangu, nikikubeba ndiposa ukaleeke katika ile njia ambao inastahili. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Paulo anasema vizuri sana, baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wataingia kwenu wawaandamie wale watoto. Mbwa mwitu ni nini?
Mbwa mwitu ni maadui, mahasidi wa neno.
Maadui. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapingamizi wa ile neno, wasiotaka kufanya suluhu, wasiotaka kuenenda na neno vile ambavyo iko, hao ndio mbwa mwitu wanaoingia kwa neno kwa safari ya mbinguni, lakini maswali ni mengi ndani yao. Hao ndio wameitwa mbwa mwitu. Hiyo ingine nilikuwa nasema iko wapi? Malizia hapo. Sijui kwa nini Mungu ameifunguanisha hivyo. Yeye ndio anajua. Sijui ni Waefeso ama ni Waebrania ama ni ngapi? Ama ni Corinthians, eh?
Ephesians chapter 6.
Enyi watoto.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Aha. Hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Eh.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza lenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Eh. Mm. Mm.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Mm-hmm. Mm.
Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yapendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Fika hapo. Kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu. Wafilipi 2:14.
Wafilipi 2:14 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila wala kizazi wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure.
Yatendeni. Ha?
Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nami.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huyu ni Paulo tu wakati ambao alikuwa anatembea akibeba Injili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anatuambia kana kwamba tumaini letu lote tumwekee Bwana. Bwana apewe sifa. Na tukimwekea Bwana, yeye atakuwa pamoja nasi. Anahitaji sisi tufurahi pamoja naye, na pia anahitaji yeye mwenyewe afurahi pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Kinachohitajika ni imani, kinachohitajika ni upendo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na neno hili upendo nimelinena mara mingi sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio inahitajika katika huduma yoyote ambayo inamuhusu Mungu, sababu Mungu ni upendo, na ndio alimteua Yesu Kristo akamtuma duniani kwa sababu ya ule upendo, ili tuondolewe dhambi zetu tukapate kusimamishwa katika haki nyakati.
Za mwisho tukarithi uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kukiwa na upendo, Mungu atatembea pamoja nasi. Kukiwa na upendo, hatutapungukiwa. Kukiwa na upendo, watu watapona, watu watainuliwa, watu watabarikiwa. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama uko na kibali kilicho ndani yako, kitumie vile ambavyo Bwana anahitaji, na hivyo ndivyo atakavyokulinda katika maadui, katika watesi, katika majaribu yote ambayo yatasimama mbele zako, kwa sababu atakuwa anakuangalia na anaona hakuna mahali ambao unastakiwa na shetani kwake. Kwa hivyo inafaa kushike na mkono wake na utembee pamoja naye. Simbarikiwe na tuanze ibada. Funguanishe walio nje.